Kwa video agĩthiĩ Gethisemane marĩ na arutwo ake, ambĩrĩirie kũhoya arĩ na ruo rũingĩ, arĩ na ruo rũingĩ, ehererio gĩkombe. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke. Ahoire na hinya, ahoire na roho, araika magĩitĩka makĩmwĩkĩra hinya. Ahoire na hinya, ahoire na roho, araika magĩitĩka makĩmwĩkĩra hinya.
Basi asante sana Pastor Jadida, Mungu akubariki sana. Basi muda tena umewadia, wapenzi watazamaji wa Mataro TV, ili tena tujumulike kwa pamoja katika mitambo uipendayo Mataro TV, na kutafuta nafasi mahali ambapo utapakuliwa na kuketi na kuendelea kushughulikia chakula kile. Basi kama ilivyo desturi yetu, usiwe mchoyo wewe, usikule peke yako, ila washirikishe wengine wengi wale, ili tukaweze kuiponya dunia yetu hii ambayo Mungu alitujalia. Basi ndugu zako, dada zako, kaka zako, jameni, waambie tupo mitamboni, na uwakumbushe mahali hapa jameni ni salama. Kile ambacho unapokea kinaongeza faida, bali hakipunguzi faida. Basi waambie wote walio katika mitambo ya Facebook, jameni, washirikishe wenzao ambao wako katika mitandao ile, na ili wote tukaendelee kugawa kwa pamoja na kwa njia pana ile. Basi wote ambao mko katika YouTube, tafadhali washirikisheni marafiki zenu, ndugu zenu, kaka zenu, wote marafiki wa mbali na wa karibu, waambieni jameni tupo mitamboni, na mwakumbushe kusubscribe ili tuendeleshe kipindi hiki na tujiendeleshe kwa njia kuu. Basi wote ambao mko katika Instagram, Twitter na kwinginepo kule, na hata zaidi WhatsApp groups, naomba ukagawa na wengi ile link ili wengi wakaendelee kupokea ujumbe ambao tunao mitamboni. Basi wote ambao mko katika nchi za Amerika kule, Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi katika mitambo. Basi upande wa kule California, Texas na kwinginepo kule, jameni, basi Mungu awajalie mazuri mnaposhiriki pamoja nasi katika mitambo na katika mafundisho ya siku. Wote ambao mko katika nchi ya Uingereza, Oxford kule na kwinginepo, basi nanyi mmekaribishwa kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi katika fundisho la siku. Wote ambao mko katika Ujerumani na wote ambao mko katika nchi za Urusi kule, Uchina na kwinginepo, nchi za Uarabuni kule, nanyi hamjaachwa nyuma. Basi mmekaribishwa kwa mikono miwili. Wote ambao mko katika Afrika Mashariki, jameni, nyote pia nanyi mmekaribishwa kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu ule. Basi wote ambao mko katika bara la Afrika hili, basi nanyi mmeshikwa, mmekaribishwa na mikono miwili na tayari sana tutaingia katika fundisho la siku. Basi wana Kenya.
Mpo? Basi ni wakati mzuri wa kuweza kuwakaribisha nanyi ndugu zangu. Basi mitambo ndiyo ile ile, Mataro TV. Sehemu hii ifanye sehemu yako, mitambo ifanye mitambo yako. Na basi endelea kuambia wengi habari za mitambo ya Mataro TV. Basi najua sasa nimekuwa mkuu, nimekukaribisha kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu, na najua unaona raha sasa. Jameni, nataka kwa muda mchache tuweze kujiandaa vizuri na tuweze kuwashirikisha wenzetu wale ambao tunaendelea kuwafahamisha habari nzuri itokayo katika Mataro TV. Basi kwa muda wa kujiandaa na kualika wengine, tuingie upande ule mwingine wa studio ili tuendeleshwe na wimbo unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga akĩririkana arutwo, akĩrora na thutha, akĩmakuhĩrĩria, akĩmera mahoe matikagwe magerio-inĩ. Ngai tũhoe magerio matanoka, nĩguo twĩkĩrwo hinya tũtikagwe magerio-inĩ. Ona ithuĩ tũhoe Roho Mũtheru egũka agĩtwĩkĩre hinya tũtikagwe magerio-inĩ, tũtikagwe magerio-inĩ.
Basi asante sana Pastor Jadida, najua nimekukatishia wimbo, ila usijali, nyimbo tunazo nyingi. Utaendelea kuburudishwa kwa njia iliyo sawa, na najua utafurahia, utapenda wewe. Basi siku ambayo imepita tumeongea kuhusu procrastination ama kuhairisha muda. Una wakati wa kutekeleza jambo ila unabaki kuhairisha muda baada mwingine. Basi tunaingia ndani sasa kuchambua chambua. Najua tulichambua sana mambo hakuhusu kuhairisha ama procrastination kwa Kiingereza, na tunasema mambo haya: idleness has its root in laziness and poor time management. Aha, idleness has its root. Aha, in what? Aha, in laziness and in poor time management. Kwa hivyo wakati ambapo umejipata katika hali ya uvivu, aha, idleness kwa Kiswahili uvivu, basi una mizizi yake katika hali ya kuzembea ama kuwa mlegevu, na pia katika hali ya kutoweza kutumia muda wako vizuri ama kugawa muda wako vizuri. Kwa hivyo ukitaka kuhama uvivu na ukawa mtu ambaye anajua mahali atokapo na mahali anapoenda, mtu ambaye ana mwelekeo ambao unaeleweka, basi lazima ujifundishe kufanya mambo haya. Aha. Na kama pengine sija kupeleka kwa hiyo hatua, nataka niseme ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa mvivu. You can be idle. Any one of us can be idle. Kwa hivyo this is not a choice to some people. Yoyote yule anaweza kuwa mvivu, ama uvivu unaweza kupatikana kwa yoyote yule ambaye ameamua kuwa mlegevu ama ameamua kuzembea na ameamua kutotumia muda wake vizuri. Yoyote yule anaweza kujipata pale. Basi nasema hivi, ili uweze kuondoka uvivu, lazima sasa kitu ya kwanza ujiandae, uchukue kalamu Na uchukue kitabu, sababu sitaki kuambia uchukue karatasi. Karatasi utatupa, utaakisha nao moto, utaitumia kwa njia zingine zile nyingi. Basi ndio nasema uchukue kitabu, basi uanze kuandika mambo ambayo ungetamani kuyaona katika maisha yako na kuona yakitimilizwa, ama mambo ambayo unaweza kutimilisha wewe, basi uyaandike hatua kwa hatua. Na mambo yale ukishayaandika, sababu katika akili zako utaona mambo mengi sana, na ndio tunasema chukua kalamu na kitabu, yaandike mambo hayo yote ambayo unayasikia na kuyaona kwa akili zako, uyaandike na uyapange vizuri. Baada ya kuandika, hauwezi kufanya mambo hayo yote kwa wakati mmoja. Basi ufanye kile ambacho tunaita analyzing. Uchambue kuona na kujua ni lipi ambalo utalitilia maanani na ni lipi ambalo utaamua kuanza nalo. Basi kutoka hapo sasa, ukisha analyze, ukisha chambua kujua ni lipi ambalo utaanza nalo, na basi lile ambalo sasa limepita mengine, basi hapo sasa upange mikakati. Sababu nimegundua nitaanza na jambo hili, basi lile jambo ambalo sasa umeamua ndilo utaanza nalo, ulipangie mikakati, vile ambavyo utaanza, vile ambavyo utatembea, vile ambavyo utaendelesha. Na pia mikakati hii inakusaidia kujua ni kipi ambacho kinahitajika kwa wakati gani, kwa muda gani, ni yapi ambayo unatakiwa uwe nayo kwa wakati gani, kwa muda gani. Basi mambo hayo, mikakati ile inakusaidia kujibu maswali kama yale. Na kwa hivyo ukitembea kwa njia hiyo, nataka nikuhakikishie hali ya uvivu itakuondoka, na hali ya uvivu, hali ya kuzembea na ama kuwa mlegevu itakuondoka, na utajipata umeanza kugawa na kutumia muda wako kwa njia iliyo nzuri. Kumbuka kipindi ambacho kimepita tumesema mambo haya, eti Mungu ametukirimia kila mmoja wetu ndoto, maono na kadhalika. Na nikasema kwa kila ndoto ambayo Mungu amekukirimia, ile ndoto lazima ujue mambo mane ambayo imebeba ndani yake. Nikasema jambo la kwanza kuhusu ndoto yoyote ambayo Mungu atakukirimia, inamaanisha ile ndoto itakushibisha, ile ndoto itakuvalisha mavazi mazuri, ile ndoto itabadilisha hali na maisha yako, na ile ndoto itabadilisha na hata maisha yako ya kutembea. Kama ulikuwa unatembea kwa mguu, basi utakapofuatilia ndoto yako na kuijenga vizuri na kuitunza kwa njia ifaayo, basi ile ndoto ina uwezo wa kukutoa katika kutembea miguu, aidha ikununulie baskeli ama ikununulie pikipiki, ikununulie tukutuku ile, ama ikununulie gari, kulingana na vile ambavyo umeweza kutunza ndoto yako vizuri ama maono yako vizuri. Na basi sababu ndio tumeingia tu, na ni mwanzo mwanzo, uhondo bado tungali tutauonja. Nataka kwanza nirejea upande ule mwingine wa studio, tupokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii, kisha baadaye tutaendelea kutoka hapo. Kibao ndicho hicho.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege Sana upepo na unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie.
Basi Mungu akubariki sana Mtume Alexander Jonde kwa wimbo mtamu ule. Basi sasa tunavuka kiwango kingine. Kumbuka tuko hapa kufundishana jinsi ya kuweza kutumia wakati wetu vizuri, time management. Hapo ndiyo mahali ambapo tupo, ili tusije tukawa na muda ambao hatuwezi kuugawa na kuutumikisha kwa njia ifaayo. Basi na tumesema sasa tunaongea kitengo mahali ambapo tuna njia zile ambazo tunazifuata ili tuweze kufaulu katika kutumia muda wetu. Na kama umezisahau, basi njia zile lazima nikukumbushe, nikwambie. Ya kwanza ni get organized, ya pili ni use your time wisely, na tunaendelea mbele tunasema namna gani? Ya tatu, say no to time wasting or activities. Ya nne tukasema stop procrastination. Ya tano ndio tunaingia sasa set deadlines, na ya sita tunasema the past is gone. Basi mambo hayo ndiyo tunayoyaongea sasa, na najua yanaendelea kumsaidia yoyote yule ambaye ameendelea kufuatilia mafundisho haya. Basi tunaingia kitengo kile mahali ambapo tunasema sasa mambo ya kuweka muda fulani ama kipindi fulani ama muda fulani mahali ambapo utatumikisha kile ambacho umeanzisha. Basi hapa tunasema namna gani? Hauna muda wote ama wakati wote hauko mikononi mwako. Kwa hivyo kama utashika jambo, lazima ulitengee muda ama wakati wake. That is what we are calling setting deadlines. Sababu wakati wowote ambapo haujui kupangia muda kile ambacho unafanya, utapoteza muda wako na utaponyokwa na hata kile ambacho ulikuwa nacho. Kuweza kuangalia vizuri na kuona kana kwamba unajiendelesha ama unaona faida kwa kile ambacho umeamua kufanya, inastahili utenge muda ama uweke muda fulani na katika ule muda uweze kujaribu kwa vyovyote kuangalia ni yapi ambayo unatamani kuwa nayo muda ule uendapo kufika ukingoni pale. Na basi hapa nataka nitoe pengine mfano kama huu. Basi unataka kuwa mkulima pengine wa viazi. Basi viazi ni pengine ni mazao ya miezi mitatu, sijaelewa vizuri. Basi lazima ujue ya kwamba kama utapanda viazi, basi kwa muda wa miezi hii mitatu ni yapi ambayo utayafanya, sababu hauwezi kusema nitapanda viazi na mwaka mzima ni unaiba wimbo tu wa viazi. Hapana. Lazima uchunguze, ufanye upelelezi kujua viazi vinakuzwa kwa muda gani na mavuno yake yanatolewa wakati gani. Basi kama ni miezi mitatu, basi lazima ujipange vizuri na upange ule muda vizuri.
Useme mwanzo wa mwezi huu nitakuwa nimenunua mbegu, nitakuwa nimenunua borea, nitakuwa nimetayarisha shamba langu, na sasa mwezi unapoenda kuanza basi nitaweka mbegu zangu kwa mchanga, na basi nitangojea ziote na kumea. Haya, baada ya wiki pengine 2-3 nitafalilia ama nitafanya mengine, nitanyunyuzia dawa, hivyo hivyo. Basi uwe na taratibu ile ambayo unafuatilia ili mwisho wa miezi mitatu sasa hauendi kunyunyuza dawa, unajua sasa ninaenda sasa kutoa mavuno yangu, na ninapotoa mavuno yangu basi ni nini nimetafuta soko, ni wapi nitapeleka mavuno haya yangu. Basi mambo haya yote ndiyo tunasema upangie muda wake, ili mwisho mwisho ukaweze kuangalia na kusema jameni, muda wangu huu ambao niliutenga sababu ya kilimo hiki, basi umesababisha mimi nione faida hii. Pasipo hivyo, nataka nikwambie utakuwa mtu ambaye anayumbayumba na mtu ambaye anayumbayumbishwa na muda na wakati, na mwisho mwisho unatoka bure. Na ndio tunasema wakati wowote, when you set deadlines, you must also do the best you can to beat the deadline or to meet the expectations. Sasa wakati wowote ambapo umetenga muda kwa jambo fulani, lazima utie juhudi ili kuweza kutimiza yale ambayo ulikusudia kufanya ama matarajio na matamanio uliotarajia yapate kuyafikiana kwa njia iliyo nzuri. Na basi mambo hayo usisahau. Hata ukiingia shuleni unajua nimeingia kwa mwaka huu na nitamaliza kwa mwaka huu. Kwa hivyo nasema tuwe na muda ambao umetengwa kwa ajili ya jambo fulani lile ambalo umeamua kufanya. Hata hapa kwa mitambo siwezi kukaa the whole day mahali hapa. Nitagawa muda ambao nitatumika kwa mitambo na nitagawa muda mwingine kwa mambo mengine. Kwa hivyo lazima ujue kugawa muda wako na ujipatie ile tunaita kwa Kiingereza deadline, ili uweze kuangalia ni faida umefanya ama ni hasara umefanya. Deadline zinatusaidia kuweza kujua kama tunafaulu ama tunashindwa, kama tunafanya faida ama tunafanya hasara. Hiyo ndio utamu wa kuweka deadlines. Na kwa hivyo nataka kwanza turudi upande ule mwingine wa studio ili tupokezwe wimbo kwa njia fupi, kisha baadaye nikuvukishe kitengo hicho kingine. Na basi ni matarajio yangu ya kwamba unaendelea kusoma na unaendelea kupunguza hasara na kuziongeza faida. Basi wimbo unaingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Oh, nakupenda Yesu, ni kweli unanitosha. Oh, yema yantoro seka yante. Ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha, ni wewe unatosha. Maishani mwangu shukrani ni kwako, kwa kuwa wewe ndiwe unatosha. Nitakupa sifa ewe El Shaddai, o matendo yako Yawe yavuma. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana unatosha.
Asante sana dada yetu Sadi. Mungu akubariki sana kwa wimbo wako mtamu. Basi sasa tunaingia kitengo cha mwisho kile.
Mahali ambapo tunasema the past is gone. Ya kale yamepita, tuyagange yajayo. Basi nataka nianze kwa mfano kama huu. Pengine ulikuwa umeolewa ila mume wako akafa, na basi umekaa katika hali ya kuomboleza, hali ya uchungu wa moyo, hali ya maswali yasiyojibika, mambo mengi inakugandamiza. Basi nataka niseme nawe, ya kwanza ni kusema pole sana kwa yaliyokupata, ila sitaki ukae mahali hapo. Nataka niseme kama ni kuomboleza, uliomboleza ndio. Kama ni kulia ndio ulilia. Lakini kuna jambo hili nataka ulisikie na ulifahamu. Yaliyofanyika yalifanyika. Sasa hali ya kuomboleza lazima ujifundishe kuiacha. Hali ya kulia na kuumwa lazima ujifundishe kuiacha. Sababu gani? Hautafanya yule aliyekuacha arejee. Kama aliondoka, aliondoka. Kubali tu ilitendeka. Kubali tu mambo yalitendeka hivyo, na uanze kunyanyuka toka sehemu ya kuomboleza, toka sehemu ya maumivu ya moyo, toka sehemu ya maswali nyeti, na uanze kuishi maisha yako. Na watu wengi, hapo nimepatiana mfano tu wa mke, hata waume wanapoondokwa na wake zao, basi inakuwa ni hivyo hivyo. Watoto hivyo hivyo, wazazi wao wanapowaondoka, kuna watoto wanashindwa kukubali, wanashindwa kukubali hali ile. Basi ni kawaida sana mambo haya yatatupata, lakini ukumbuke the past is gone. Usikubali kulala hapo miaka yako yote. Usikubali kupoteza muda wako kwa maombolezo miaka yako yote. Usikubali kukaa mahali pale kitako kuwaza na kuwazua yasiyo na majibu. Naomba kuanzia siku ya leo, jinyanyue, jioshe na ujiandae kuangalia hali na mambo ambayo yako mbele yako, na usikubali hali zile zikuandame tena. Simama na ukatae na useme yaliyopita si ndwele jameni, tuyagange yajayo. Basi tutoke hapo. Pengine ulifutwa kazi na pengine unasema walinifuta bila sababu ya kutosha. Basi unaomboleza na unakuwa na hasira na waliokuwa wamekuajiri. Unakuwa na mambo kila wakati, unawahadithia watu vile ambavyo ulionewa, vile ambavyo ulitendewa kinyama. Ndiyo yalitendeka na hatuwezi kuyabadilisha. Basi kama yalitendeka, jameni, kubali ulifutwa kazi, aidha ulifutwa kwa njia nzuri ama ya madharau. Ukweli wa mambo ni eti yalitendeka na yalitendeka, na hautayabadilisha na hakuna jambo litabadilika, ila wewe una nafasi ya kubadilika na kubadilisha hali zako. Ninakuja kuongea nawe kwa sababu utaendelea kupoteza na kuumia zaidi. Sasa kabla hujazidi mahali ambapo umefika, niko mitamboni Mataro TV, nikupe ushauri, nikwambie, achilia uchungu, umakasiriko yaachilie, mambo ya kuona huzuni yaachilie, na ukaseme yaliyopita yamepita, na sasa lazima niyagange yajayo. Basi amka na usipoteze wakati wako tena, usipoteze muda wako tena. Anza kuyapanga ya kesho na kesho kutwa, ya wiki ijayo na mwezi ujao na mwaka ulio mbele yako. Na ukitembea kwa njia hiyo utakuwa mtu wa kufaulu. Pengine msichana ulipata mimba ukiwa pengine chuoni na umekaa kuumwa sana sababu uliachana na masomo sababu ya ile mimba.
Ukateswa pengine na wazazi sababu hawangeelewa, wamelipa karo uende usome, umewaletea mimba, umepitia njia ngumu, umepitia hali ya mateso, marafiki walikuhama. Nataka nikwambie yaliyopita yamepita. Basi usiyagange ya hayo ambayo umepita, yagange yajayo. Basi wewe msichana unayenitegea, maumivu yale yaachilie sasa. Kijana aliyekufanyia madharau hayo muachilie, msamehe. Mtoto alizaliwa na mtoto ataishi na Mungu atatengeneza njia ya mtoto huyo. Ila wewe sasa ondoka uchungu, ondoka maumivu, ondoka hali ya kujuta ile, na useme jameni, mimi ndimi ambaye nitapambana na maisha, na mimi ndimi ambaye nitapanga wakati wangu, sitaupoteza tena. Nataka nikwambie kuna wengi wamezaa na ambao walizaa, lakini siku ya leo wengine ni waheshimiwa, wengine ni watu maarufu sana mahali, wengine ni watu ambao wana vyeo vya juu. Sababu gani? Walikataa kukufa mahali jeraha lilitokea, walikataa kukufa sehemu mahali ambapo walivunjiwa moyo, walikataa mahali na madharau walionyeshwa, kukaa mahali na mahali pa madharau, mahali ambapo walionyeshwa madharau ya kila aina. Walikataa na wakaanza kupanga muda wao kwa njia iliyo nzuri. Nami nakutia moyo msichana, wewe unayenitegea kwa Mataro TV, usife moyo kwa ajili ya yale. Mtoto atakuwa na maisha yako lazima yaendelee. Kwa hivyo usikubali jambo lolote litatize maisha yako. Hama yaliyopita na uyagange yajayo. Pengine naongea na kijana, ulikuwa na matamanio katika maisha, ulisoma lakini hukufanikiwa kupata kazi. Hama mambo ya kuteta, hama mambo ya kujihurumia, hama mambo ya kusema mambo ambayo hayana maana, na uanze kupanga na kutumia wakati wako vizuri. Kungali kuna mambo mengi sana ya faida ambayo unaweza kufanya. Wengine tulisoma tukaweka makaratasi kwa masanduku na tukajitoa kule nje kuangalia opportunities zingine ambazo zipo, na sehemu na opportunity ikipatikana ya masomo ambayo tumesoma, basi tunapatiana makaratasi kwa haraka, ila hatutagoja pale tukae kuomboleza na tukae kuambia watu ngano ambazo hazina maana. Naomba siku ya leo unisikilize, ondoka sehemu hiyo ya matatizo na uanze kupanga muda na wakati wako vizuri, na utakuzalia kitu kizuri. Nataka niseme na mtu, mambo yote ambayo yamefanya ukwame sehemu fulani, basi ni ya hasara yale mambo na hayaongezi faida, ila ukijua yaliyopita si dwele jameni, uyagange yajayo, faida zitaanza kuchipuka na utaanza kuona mambo mazuri. Kwa hivyo nataka niseme na mtu ya kwamba kile ambacho kimepita hauwezi kukirejesha. Kile ambacho kimepotea hauwezi kukirejesha. Ukweli wa mambo ni eti ni wewe uwezaye kujinasua na mitego ile na kuanza kuishi maisha tena. Na basi kama mahali ambapo ulishindwa usibaki hapo, sababu kuna watu wengi hawana nguvu za kuamuka wakishindwa na jambo. Wanajipata wameanguka na hawawezi kuamuka tena. Nimekuja kukwambia tumeshindwa mara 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 mia na zaidi, wengine tumeshindwa mara maelfu, lakini tulikataa kukaa sehemu ya kushindwa. Kwa uwezekano wa kulihama lile jambo, kuna uwezekano wa kutoka sehemu hiyo ukijua tu kuyaacha yapite yaliyopita na uanze kuyaganga yajayo, uanze kuyapangia yajayo. Na kwa hivyo nataka tufunge sehemu hiyo kwa njia hiyo, ila tunaporejelea tena mitamboni nitakuja kukufundisha jambo lingine jipya, jinsi ya kuweza kujiendelesha katika maisha haya. Nataka turejee upande ule mwingine wa studio, tupokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Ni wewe Bwana Ni wewe unatosha, Bwana unatosha, unatosha. Nakuheshimu we Mwokozi Yesu, wewe tu wastahili heshima zote. Na kuabudu Bwana wa mabwana, mimi sina mwingine kama wewe wa kuabudu. Ni wewe Bwana, unatosha, ni wewe Bwana, unatosha, ni wewe unatosha, Bwana unatosha, unatosha. Nakuhitaji mwanzo na mwisho, watenda yote kwa wema, ewe Mungu nakupenda. Usiku na mchana, mlinzi mwema, kila siku na kila saa, umwaminifu.